Hello guys, hello guys. Leo wacheni kwanza niwaambie hapa kwetu leo baridi imeingia. Unavaa manguo mengi, moja, mbili, niko na ingine huku. Baridi imeanza kuingia, ni winter time and that is how we have to dress very well. Now, I am so, so, so excited. Yani, I am so happy to see our lion, Dangulo, our Shujaa. The man after God his own heart. Ndio nimemaliza kuangalia ile ya CEO Emma, ile video amepost I think 5 hours ago. Nimeiona sasa hivi na ni middle of the night. Yes. So, wow. I have to say a big congratulations and asante kwa Mungu. Dangulo ako mzima, yani amesurvive. Niliona ingine alisurvive ya kule kwa, alikuwa amewekwa kwa sanduku. Akasurvive hii ya kiuchawi kule Mombasa. Tena amesurvive hii ya inaitagwa aje hii? Hii ya Chantel. Nimesikia hata wao wajui ilikuwa ni poison ya nini, ni ya panya ama ni ya nini. But Mungu ni nani? Yaani huyu kijana hakufi. Hakufi. Alafu kitu ingine mpaka imenifurahisha. Yaani nimeangalia ule msee Amos mpaka nikasema, hey, shetani is a liar. Devil is a liar. Ati amekaa pale hivyo tu anaruka, anasema huyo tumemaliza. Huyo ameshaenda. Mpaka ameambia bintiye akiwa Uturuki. Huyo tumemaliza. Hey, jamani, na shetani si ana kazi jamani. Shetani ana kazi ngumu, ngumu tena sana. Alafu bintiye anaambiwa nitakununulia BMW, yani Mercedes Benz. Hatari. Yani mpaka mama yake amemwahidi ati kama mimi nikiondoka leo hivi, wewe ndio nitakuanzia hii kazi, hii company uendeleshe. Yani mpaka siku hizi zinaitwa company, I'm telling you. Siku hizi yani watu hawana huruma. Yani mpaka company zinafunguliwa, lakini ni company za kuusha watoto wa watu. Watoto wanaogojewa wasaliwe, waende wakauzwe viungo na vitu kama hizo. And also to make the matter worse, yani ako Uturuki ndio aendeleshe biashara zake na kutafuta wateja wapya. Maajabu. Lakini kuna kitu moja naweza waambia, Mungu ni mwaminifu. I think is it leo ama ni lini? Ni leo asubuhi. Leo asubuhi, wacha tuseme leo asubuhi, but now we are in the middle of the night, but I am speaking about today, tarehe 8 in the morning. Nilitoka kwa job nikaenda nyumbani and then I just slept like a 2 hours, just 2 hours, just like this. And immediately I slept, nikaanza kuona wakiwa yani wako karibu na nyumba ya hapo kina Dangulo mahali wako, na walikuwa wote, walikuwa baka yani huyu mama wa Malindi sijui walikuwa ni kama wamama watatu, and then I saw 4 men, thing like that. And then walikuwa na visu, yani walikuwa na visu, yani imenolewa mpaka ukiangalia hivi, mpaka mimi kwa dream, hata mimi kwa ndoto yangu nilikuwa tu nakimbia. But what made me happy, kulikuwa vita mbaya sana, vita ilikuwa kali, yani vita ilikuwa kali sana. And then it was like, what is really happening here? Tulikuwa kila mtu anakimbia kwa life yake. And they were planning to finish the whole full team of Dangulo, team Dangulo. And then kitu moja hiyo ambayo ninakwambia ilinifurahisha. Chantel ile kisu alikuwa amebeba. Na kumaanisha kisu anaweza kuwa ni hiyo sumu, anaweza kuwa ni sindano, anaweza kuwa alikuwa na chochote, silaha yoyote. Hiyo silaha ilimumaliza. Mimi niliona amekufa dead. Niliona amekufa. I'm telling you.
In the realm of the spirit. Tunaweza tukaona tu hivi eti kako nini vile tuliona kwa video leo asubuhi wakiwa na babake na babu yake pale hivyo wakiongea. Wakati walikuwa pia wanamtesa ule nani Pastor Ken. And it is sad also to see Pastor Ken going all through this. I saw that young man, sijui ni young man ama ni anakuwaga tu mdogo hivyo. Yani I cried. I cried watching that video. Yani wanakaribu wamng'oe vitu zake za siri yani. Na vile ni chungu. Eh? Yani I cried. I don't know Pastor Ken, I never met him. Nilimuona kule kwa kina Brayo akisaidia kina Brayo na Beka kushughulikia ile nini ule Queen wa Murang'a. And God was using him. And I'm very happy after nimewatch hii video ya nani inaitwa hii video Emma waliweka kwa Emma. Nimefurahi sana kusikia wamemsave na ako kwa mikono mizuri. I'm so very happy. Congratulations Team Dangulo, you have done so well. That man, he don't deserve to go through that. That man, yani mtumishi wa Mungu, yani even I don't know. Na Mungu amponye kabisa na Mungu akamtumia hata zaidi na miaka zingine hata zinakuja huko mbele. And then huyu Chantel, I think nilikuwa hapo kwa Chantel, imagine niliona ameuliwa katika hizo vita. Hawa watu wake ambao walikuwa wamemtuma na nini na nini, mi niliona ameenda, ameisha. Tena aliuliwa hapo hapo. Hata mama yake, mama yake ambaye alikuwa na babu yake ambao walikuwa yani ati wanampea nguvu, walitoroka mbio. Mi niliona Chantel ameenda. Leo tunaongea, ninaongea leo ni tarehe 8 na ni midnight saizi inaenda tarehe 9. And I'm telling you, me I don't know why. I saw hata saizi nikiangalia kwa macho yangu ile ya kiroho. Wacha hivyo jana aliniita sijui Marusfa. Me I know God can use me in so many way and I'm very happy. Mimi niliona Chantel amekufa. Na niliona hata wale walikuwa wanasema watamprotect walikimbia mbio. Mamake ile mbio alienda ni kali sana. Unakumbuka alikuwa amekonda konda hivi kidogo. Mimi nilimuona amekuwa mnene. Nilimuona mpaka yani vile amekuwa mnene, matako manene. Yeah. I'm just talking, eh? But I'm so happy for that. Na thing, and another thing, kwa group niliona wameandika ati mimi huwa ninaabudu Riaga. Ati Riaga ni Mungu wangu. Hiyo message, by the way, I hope I will trick it here, nitaiona. Maybe I can send it here, but I hate nini editing because editing ni job kali. So hapo kwa group ya Dangulo ni ya vita sana. Walikuwa wanasema kuna huyu jana walikuwa wanachati hapo hivyo. Anyway, there is nothing and I don't need to be in any group. Even before I was not on a group and I'm happy. Wakasema mimi huwa ninaabudu Riaga. Riaga ni Mungu wangu, Riaga ni miungu yangu. Let me tell you, from the beginning, me, I never, not in one day, I have ever talked about Riaga to be a man of God. Never, never. And I am not even going to talk about him anytime soon. Watu ambao wana nini juu kila comment ukienda kwa Senior David kwa comment Kori Riaga, Kori Riaga, Kori Riaga. Ukienda kwa Dangulo hapo hivyo kwa comment, ni vizuri mume highlight hizo vitu. Kuenda kwa comment zake Kori Riaga. Nilienda kwa True K huko chini. Ukiangalia huko chini comment Kori Riaga, Kori Riaga, Kori Riaga. He? Mpaka nikasema kwani kila mtu amekuwa hypnotized na huyu Riaga? Eh? Me I'm not, hata sijawahi mpraise. Nyinyi ambao mlichat huko kwa hiyo group na mkasema juu hiyo chat nimetumiwa hata na mtu juu mimi siko kwa group anymore, mna chat mkinisema kwamba mimi huwa naabudu Riaga. I never abudu him. Me I abudu uncreated creator. Hata kama jana aliniita mimi ni Lucifer, I know who I am. I serve a living God and I serve a mighty God, a true God, not Uncreated God, uncreated creator. Yes, let us finish that story. Then vile Dangulo amesema, mnaweza mkaita tu mtu Riaga, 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 Riaga everywhere, Riaga everywhere. Mkienda kwa hii group mnaita Riaga, mkienda kwa hii nini chatting life za watu mnaita Riaga. How about calling God? How about calling God? Huyo mtu ako na mishoni zake, na huyo ambaye mnamwambia ite Riaga na yeye ako na mishoni zake. Sasa mtakaa tu mkiangalia mtu mmoja badala muangalie Mungu. How about Mungu mumuite? Juu God hata ndiye ataanza very instantly. And it is true, Dangulo, ndio nianze kuanalyze about nini your videos and thing like that. I saw mahali umetoka mpaka Congo because I wanted to understand who is Dangulo and how he became all how walianza hizi mission. Niliona hizo mission kwanza, mlitembea sana na dada anaitwa Hawa. Hawa, sijui Hawa alienda wapi by the way, sijamuona for a long time. Ni msichana mzuri sana, mlitoka mbali sana mpaka mkienda, wakati mlikuwa mnachapwa na anti yako Dangulo, na mlikuwa na Hawa na baba yako, sijui mlikuwa mmetoka Congo. So it's a bit story. So when I start analyzing someone is it is not, si kwamba kuna mtu yani kuna mtu ananiambia kuhusu nyinyi, lazima mimi mwenyewe niangalie. Na wenye wanaendelea kusema sijui angalia nini, tengeneza video zako. Yeah, this is my video, I'm tengenezing my video. And mimi huwa situmii mdomo wa mtu, natumia mdomo wangu. That is the reality, si ndio? And what I really do is a reaction of something or a analysis of something or giving advice with love. That is me. And this is not something I've just started yesterday. Even on my other YouTube, I have another YouTube channel which is about 5,000, but I closed it or is it deactivating? I deactivated it for more than 1 year ago. I think now it is 2 years now. Bado nimeifunga tu, iko na almost 5,000 or something. And it was growing like that. I opened it and it growed and growed. Just kwa wiki nini mbili nilikuwa already niko na 2000, and then nikastop hivyo. Nilikuwa na analyze huko watu wengi sana. So I'm very glad for everything. And then kuna watu ambao wanamlaumu Steve, so and so. Steve kile kitu anakuaga nayo, ako na roho, yani ile ya roho ya huruma sana, na ndio mnaona anasema Chantel sijui aombewe nini na nini. But Steve, one thing I can tell you, in that process, kama vile Emma amesema, in that process of ya kumuombea, kumdeliver, that is the process na yeye atatumia ya kuwamaliza. And the same thing, mamake kama vile mlimweka kule kwa room, mkamweka long time, alafu ndio huyo akaponyoka. Na wakati aliponyoka, aliponyoka na akaenda sasa akatengenezwa akakuwa mbaya zaidi. So the same thing with this karedi hapa hivi. But sijui, I don't know why I'm still talking about this karedi, na namuona mbele yangu kame nini, kamenyore. Hata niliandika kwa nini, kwa live ya Dangulo akiwa nini, niliona kamenyore. I don't know why I'm saying that kamenyore. I don't know. Nikianza kuongea kuhusu yeye namuona mbele yangu kamenyore. Yani alikuwa amebeba ile silaha ambazo yeye alikuwa amebeba mwenyewe, ndio hizo hizo ambazo zilimumaliza. Unaona? Anyway, about Steve, Steve anakuanga na roho sana ya huruma, yani ni ule mtu apendi mambo mengi, yani ako na ile upastorate ndani yake, apostolic ndani yake. Sasa kuna mambo mengine anaona lazima kwanza ifanyiwe spirituality, sijui iombewe, sijui nini. Lakini huyu hawezi akabadilika. One thing, hawezi abadilika. Na akikuja hata muweze kumfanyia hizo deliverance, it's okay kufanyiwa deliverance, but who is doing the deliverance for her? Eh? And how long are you going to do deliverance for her? Eh?
So that is a lot of question you have to ask yourself. And sikulaumu Steve, na mi najua mimi sijaandika hiyo message ulisema ume nini, umesoma watu wamesema, but roho yako najua ni roho iko na huruma sana, lakini saa zingine kwa hii kazi ambayo mnafanya kuna vitu zingine usikuwe na huruma sana, juu hiyo huruma inaweza ikakuja imalize watu wote. I remember on my video, I think it was when was it? I think it was three, even before Dangulo akuwe nini poisoned, nilisema hawa watoto kwa hiyo video kuna wenye ambao huwa wananifuata, even you will see down there you comment. Kabla hata Dangulo akuwe poisoned na Chantel, nilisema sasa hawa watu Mama Malindi na Amos hawana haja na nini na hawa watoto sana. Unaona vile walikuwa wanaitisha na fujo, maanake wanataka watumie kama nini items, kama yani kama inaitwaje, kama weapon ya kuwamaliza maadui wao. Unanielewa? Kwa sababu nyinyi mnaona bado ni watoto, ni watoto wazuri, vitu kama hizo, hawana haja na wao tena. Na hata kama bado wanataka wale watoto, wanataka wawatumie kama weapon ya kumaliza maadui zao. And then we came to see how this girl did to Dangulo. Kumbe tusichokijua kumbe msichana alianza kuongea na babu yake kitambo na akapewa mpaka simu, hakuna mtu alikuwa anajua. And congratulations to Jerry. Jerry who actually made Emma to know about ile kitu ilikuwa inaendelea kwa room, manake hakuna mtu angejua kwa sababu hawana kamera huko ndani, hakungejua vile kunaendelea. Jerry alipeana mambo yote, hata huwa anatoka saa 9 usiku anaenda na anarudi, unaona. So hiyo naye huyo mtoto pia naye ametumika na Mungu kunini kutoa siri ambazo kwa kweli singekaa zikiwa sirini. And then unaona immediately hizo vitu zinaendelea hivi, ndio huyo Dangulo amekuwa poison, yani tu vitu twingi, yani tunakuja hivi bodo bodo bodo, unaona. And for now I think I have said for many, many, many time, let them go. But now not letting them go because they are not going. Now they are there to be the weapon ya kumaliza Team Dangulo. Na unaona kama pale hivyo huyo babu yake anashika Pastor Ken akimwambia nyinyi ni wauaji. Hebu sikia, ati nyinyi ni watu wahalifu, nyinyi ni wauaji. And then he forget about himself. Muuaji kabisa, yeye ndio anafanya mavitu mavituko mabaya sana, unaona? And then anasema nyinyi ni wauaji. Yani huyo the pastor anasuffer akiwa anaombea watu warudi salama, akiwa anaombea watu wakuwe rescued kwa hii madaimono. And then hawa watu ambao wenyewe wanafanya ile the really madaimono, the really bad things, that is the guy now who is now telling Pastor Ken like, nyinyi ni wauaji, nyinyi ni watu wahalifu, nyinyi mlikuwa wangapi? Eh? But God is good. We say thank you Team Dangulo, you are doing good work. Kuna kitu moja ninampendea Dangulo sana. Ni kitu moja na ni final. It is because this young man anakuwaga mbele yetu sisi mafan. Eh? Yetu sisi mafan, unaona? Na vitu mingi huwa ana nini? Tunamuadvise yeye bado ako mbele yetu sana, unaona? Na ndio nilisema kuna watu unaweza waona wakiwa very young but in their mind they are 50, 50 and above. Manake kufikiria kwao si kufikiria kwa watu nini wachanga wachanga changa tu hivi. We thank God for that. Dangulo, congratulations very much. Congratulations very much. Congratulations very much. Mimi kizungu yangu wewe ina flow hivyo, ina flow hivyo. Congratulations very much and we thank God for you.
And Mungu awalinde nyinyi wote, timu yote Dangulo. Mnaona vile munawaziwa mabaya. Alafu Steve amesema anti ya Masai mkubwa ako hospitalini. We pray for her and we pray for her well-being. Apone kwa jina la Yesu, manake pia Masai mrefu amekuwa akifanya kazi mzuri sana. Na kama anti yake na ndiye amemlea na wamekaa na yeye, so akikuwa mgonjwa pia vile kuna vile Masai mrefu anaweza kuwa weak. Si ndio? So tutaendelea bado kumuombea. Vile tu tunaombeaga Dangulo na timu yake, tutapia muombea anti ya nani. Pia familia ya anaitwaje, familia ya Leon, kama vile wamesema imepatikana, lakini huyo mama anakaa ni kama amerogwa, but God is good, he will do something, si ndio? Naye Masai mdogo ndio huyo, na yeye tumesikia na yeye bado mahali yako anateseka. So Mungu na yeye atende jambo, manake he is God. Kama alifanya mpaka akapatikana mahali yako, so then see, that is God. That is God, and we thank God for that. And then something else I am remembering or forgetting. Ehe. Then pia tumesikia watoto wa wote wamekuwa rescued, wamerudi Nairobi. We thank God also for that. And congratulations to you, Steve, umefungua foundation. Nimesubscribe, niliona. Congratulations, na may your foundation grow in favor, na watoto wengi wakija pale walee kwa njia za Mungu, na Mungu awaonekanie milele na milele. So is a very good thing. So yani leo ni good news after good news after good news. Na huyu mtoto ananikujia kila wakati. Huyo yani namuona tu kama amelala tu chini. Yani amelala tu chini, amenyore, yani amekufa tu. Eh? Alikuwa anajaribu kusema, why msiniue please, msiniue please, nisameheni, nisameheni. Nimemuona. And it was this morning, 8th, this morning. Naenda tu kulala tu hivi, ndio huyo. Yani nilipelekwa. Nilipelekwa, yani ndoto ilinipeleka wewe mpaka mimi nikaona, wa, hii mambo ilikuwa kali. Walikuwa wanapeleka watu hivi, but something that made me happy. Yani mpaka mama yake amefundisha mtoto wake hizi mambo, na babu yake wamemfundisha hizi mambo, lakini walitoroka. Sasa naye huyu mtoto na yeye aliwachwa, wenye walikuwa na yeye walitoroka. Anyway, thank God kwa sababu sijui kwa nini naona tu kameshaenda. Kameshaenda, and we thank God, manake huyo ndio alikuwa target yao na alikuwa weapon, atumike kama weapon ya usumu, ya mishare, ya kila kitu, kwa sababu unajua kila mtu unajua akimuona ni katoto kadogo, alafu vile wako warembo guy. Sasa ule unajua sasa ule ni mama. Ule sasa hata si mtoto tena, by the way, cause hata Emma amesema hapo hivyo and I said on a comment, yule si mtoto tena, manake maisha yake sasa itaenda sasa ilewe ikiwa ya kigaidi. Sasa hiyo ndio shule yake ya kigaidi. Ati anunuliwe Mercedes Benz, sijui anunuliwe nini. Anyway, who is God? God is so good. We are waiting for those good news, and I believe, Dangulo, you are not going to die. Not your team. You are going to be stronger and strong. Manake hamjui, labda hii tena hii nini kiisha, hii inaitagwaje hii? Labda hii pia mission ikiisha, labda kuna mission nyingine naye itakuja. Mission kubwa sana. We never know. Nobody who know. The mission are coming are so, so, so crazy. Because haimaanishi kwamba hii mission, hii nini vile mumefanya hii mission ya watoto na Mama Malindi. Maanake imekuwa Mama wa Malindi, Mama wa Malindi in the morning, Mama wa Malindi from January, Mama wa Malindi from September, Mama wa Malindi to December. Unaona? But me, I believe hata December haitafika. This thing, this watu, they will all die by the power of God. Huyu mzee anajigamba ati yeye hawezi akakufa. Yeye hayuko. Alisema, by the way, alisema yeye hayuko. Yeye hakuagi. Yeye anakuaga alienda kitambo. So that means alikufa, Lakini hii mwili ni ingine. Hii mwili ni ingine. Manake mkiangalia, by the way, ile mwili ilikuwa pale kwa studio wakati mlikuwa kwa studio fulani na mkamfungia huko kama ilikuwa 3 days ama 1 week, something like that. Huyo mzee alikuwa mzee. Alikuwa mzee mpaka wakati mlimfunja funja miguu. Alionekana mnyonge kabisa. I think hapo wakati alitoka hapo ndiye alienda sasa kwa hao wazee wake akajitibu. 'Cause from there yani amekuwa too strong. Juu mkimwangalia mpaka leo hivi alikuwa anakaa kikijana kimejim, kijana fulani tu amejim, yani unaona tu ni yeye. Hata alisema kuna kitu alisema kwamba sauti hata si yake, huwa anaibadilisha. Alimwambia mwanae huyu nani Chantel, sauti pia amebadilisha. So hapa hivi kuna maneno mengi sana, but before hii yote, kama vile nilisema kwa video ambayo iliisha 3 days ago, waende wakatibu huyu mwanae huyu, wacha tu amalizwe mapema. Hakuna mambo ya deliverance, hakuna mambo ya kusema ati nini inaitagwa aje, ati awekwe kidogo, awekwe rumande. Juu hata mnaweza mweka rumande na rumande kukuwe na mapolisi, juu mapolisi ndio wanatoa wao watu siku hizi. Ukiambiliwa tu maybe 100,000 na these people have money, 100,000 anamtoa, akimtoa sasa ndio hiyo sasa. Sasa hapa hivi hata hakuna mambo ya rumande anyway. Anyway, mkuwe na usiku mwema. Hapa kwetu ni midnight, saa 6:30. Saa 6:30. Sasa tuko Saturday saa hii ndio inaenda kufika, ama tuko midnight ya Friday. Yeah. So mubarikiwe sana na mkuwe na usiku mwema. Mimi bado niko kwa job, mnaona mpaka vile macho yangu inakaa. Nimekuwa kwa job from saa 8 ya mchana until tomorrow morning. So I am a hustler. I hustle. I'm not a Lucifer. I am just me with love. Ana warombotofu wote, Team Dangulo na warombotofu, Mungu awa protect milele na milele. Bye bye.